Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dakika napendwa nafatwa kijana young Mnyamwezi mabaki begi kama unavyoniona.
Okay. Okay.
Sumbua mbinu zote mfano kwa mpanga sasa hizi mbinu amepanga kwa kibu atolewe ili acheze mpira kama kucheza mpira ule mpira ambao uliocheza ule pale.
Yes, nikukaribishe ndani ya KIKOCHI. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Utakaponiona mbele ya simu yako ama mbele ya TV yako, basi ujue kuna makubwa na mengi ambayo yanakujia. Na nia na dhumuni yangu ya kuleta mbele ya KIKOCHI, na leo kipo kidogo tu, ila kuko na mgeni, tuna KIKOCHI kikubwa. Nikukaribishe ndani ya KIKOCHI. Sasa issue ambayo leo nimemwona kuja nayo kwenye KIKOCHI, tuanze na Rais Samia alifungua mwaka vizuri na tulipindua mwaka naye vizuri kwa kutoa tathmini ya mwaka 2023.
Ndugu wananchi, leo tarehe 31 Disemba tunauaga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia neema ya uhai na afya njema. Wapo ndugu zetu na jamaa zetu ambao tungependa kuwa nao leo, ila Mungu amewapenda zaidi.
Na ametoa tathmini ya vitu vingi na mambo ambayo yanaenda kufanyika 2024, ambayo tunavyofahamu 2025 ni uchaguzi mkubwa unaendelea nchini Tanzania na 2024 ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Na amesema kwamba wananchi wajipange na waende wakafanye kupiga kura katika vituo ambavyo vitapangwa. Na tathmini hiyo ametoa akiwa live Ikulu ya Zanzibar, Ikulu ndogo ya Zanzibar, ambayo ameenda kuzungumza na amesema mengi kuhusiana na swala hilo la tathmini, na kusema kwamba pia mwaka 2024 kuna mambo ambayo yalitakiwa kufanyika 2023, lakini contract ama mikataba imeongezwa mpaka mwaka 2024, mpaka kufika mwaka huu basi vitu hivyo vitakamilika. Namna tukija upande mwingine, kuna swala la vyama vya siasa nchini. Jukwaa la Katiba. Tarehe 4 Januari jukwaa la katiba lilifanyika JNICC. Ni jukwaa ambalo linakutanisha wadau mbalimbali kuhusiana na mswada wa katiba. Kama unavyojua Tanzania tunataka tuanzishe katiba mpya, na mchakato huu ulianza takriban ni miaka miwili sasa, watu wakiwa wanataka katiba mpya, na Rais Samia ameachia watu waweze kufanya swala hili la katiba mpya, na pale mchakato utakapokamilika basi katiba mpya itapatikana. Na swala hili lilifanyika JNICC na baadhi ya viongozi na wadau mbalimbali walikutanishwa pale wakiwa wanazungumzia kuhusiana na swala la katiba mpya na uendeshwaji wa vyama vya siasa nchini na uhuru wa kidemokrasia nchini. Na baada ya tarehe 4, tarehe 8 wakahamia Dodoma, ambapo bunge na wadau mbalimbali mkoani Dodoma walitaka kuwa moja ya jukwaa hilo ambalo limekutanisha wadau mbalimbali kuhusiana na mchakato mzima wa katiba. Na ukiangalia kwa upande mmoja ama nyingine, ni swala ambalo Rais Samia amelifungua kiuwazi kabisa. Ukiona katiba ama ukiangalia nchi nyingi duniani hawanaga formula ama mfumo wa moja kwa moja kuhusiana na katiba, lakini Mheshimiwa Rais Samia ameweka uwazi kwamba majukwaa yaendelee na mchakato wa kutafuta katiba mpya uendelee. Kama unavyojua ni rais ambaye amefanya mengi na anaendelea kufanya mengi nchini Tanzania.
Napendwa nafatwa kijana young Mnyamwezi mabaki begi kama unavyoniona.
Okay. Okay.
Sasa kwenye upande wa burudani, kama tunavyojua El Bugatti, namfahamu El Bugatti. El Bugatti ni moja ya watu maarufu nchini Tanzania. Huwezi kuzungumza watu maarufu bila kumtaja Haji Manara. Yaani hiyo iko wazi kabisa. Huwezi kuzungumza kuwataja watu maarufu nchini Tanzania bila kumtaja Haji Manara. Haji Manara ni mmoja ya watu ambao wanafahamika sana, na pia amefahamika tangia, kwa msemo wake, amefahamika tangia anazaliwa. Maana baba yake alikuwa ni mchezaji mpira, kwa historia ambayo mimi nimeipata. Baba yake alikuwa mchezaji mpira, kwa hiyo tangia kuzaliwa kwake Haji Manara anafahamika ni star mkubwa kabisa nchini Tanzania. Sasa hivi yuko penzini na mwanadada Zailisa. Zailisa ni mmoja ya wasanii ambao ni chipukizi, wamekuwa kwa kasi sana. Mwaka 2023 tulimuona katika baadhi ya series tofauti, na sasa hivi anafanya baadhi ya matangazo tofauti. Na Zailisa alishawahi kuwa mke wa Dulla Makabila, na baada ya kuachana hakujulikana nani kwenye mahusiano.
Baadaye na yuko na Haji Manara. Lakini yeye na Haji Manara walianza kwa kusema kaka na dada. End of the day Haji akaja kusema kwamba haya mambo bwana yakae wazi. Na hivi juzi kati Haji aliweka challenge ya kutafuta msanii ambaye atatunga nyimbo kwa ajili ya tarehe 18. Mimi na wewe tujui tarehe 18 kuna tukio gani, lakini Haji anafahamu yeye na Zailisa. Na mshindi wa nyimbo hiyo ni Nandy. Nandy ndo amekuwa mshindi wa nyimbo hiyo ya Haji Manara na Zailisa, japokuwa watu wengi walijitokeza kufanya challenge hiyo ikiwemo Harmorapa na baadhi ya wasanii wengine wakafanya challenge hiyo, lakini mshindi ni Nandy. Haji Manara na Zailisa kwa sasa po karibu, lakini baadhi ya watu wake karibu akiwa Baba Levo Iskati alikuwa anapewa balozi fulani hivi sehemu, akazungumza, akaulizwa kuhusu Zailisa na Haji Manara, akasema kwamba Haji ni mshikaji wake, ni kaka yake, lakini atakuja kulia tena. Yaani hiyo ndio kauli ambayo Baba Levo amesema, atakuja kulia tena kwa kuwa Haji apenda vitu fulani hivi, unajua vyeupe virefu, kama ndivyo kwa ex wake zamani Rushaynah alivyokuwa. Tutoke huko.
Mbinu zote mfano kwa mpanga sasa hizi mbinu amepanga kwa kibu atolewe ili acheze mpira kama.
Na next time kutakuwa na mgeni pia ambaye tutazungumza naye, tutachambua vizuri. Kwa kuwa the first time tunazungumza mimi na wewe, nikaamua nije mimi kama mimi nikutambulishe KIKOCHI. So tumalizie na michezo, sio? Bwana michezo, Tanzania imeingia AFCON, imeshiriki AFCON.
And we prepare well. We are in good condition for training, and we are not far from the day to travel to Abidjan or San Pedro. We're waiting that time to start the competition because the
Baada ya mechi ya Tanzania na Misri kumalizika, kocha katika mahojiano yake kaja kuulizwa ameonaje kikosi chake, ameonaje wachezaji. Kuna kauli alisema kwamba huwezi kwenda safari ya mbali kwa nauli ndogo. Na kauli alizungumza, na pia akasema kuna baadhi ya wachezaji wana majina makubwa lakini uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo ninavyoona kwa upande wangu, kocha ana doubt na baadhi ya wachezaji katika kikosi chake. So mimi na wewe hatujafahamu ni wachezaji gani ambao kocha anawatazamia ama anaona kwamba hawamfai kwenye kikosi chake. Tuendelee kuiombea Taifa Stars. Kama unavyojua ni AFCON imeingia na mechi iliyopita ilikuwa ya kirafiki kati ya Tanzania na Misri ambayo Mo Salah ni mmoja ya watu ambao walishinda goli katika mechi ile. Next time kutakuwa na mgeni kama nilivyokuambia katika KIKOCHI, na hapa hakitakuwa KIKOCHI tu, itakuwa KIKOCHI. Amesha KIKOCHI ama KIKOCHI. Niko peke yangu inakuwa KIKOCHI, ila tuje kuwa wawili kinakuwa KIKOCHI. Next time tuonane wakati mwingine. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Kumbushe tu kuminya alama kengele na neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila kipindi kinachokujia ndani ya Matukio Online TV. Pia tufollow katika mtandao wetu wa TikTok. Kwa mimi mwenyewe naitwa Lawrence Raphael kwa TikTok, kwa jina la account ya Matukio Online TV. Asante na kwaheri. Bye bye.